Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu wapendwa katika Kristo, ni Jumatano katika juma la 17, kipindi cha kawaida mwaka B wa Kanisa. Na leo Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Inyasi wa Loyola. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 15 aya ya 10 tena ya 16 hadi ya 21. Na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 13 aya ya 36 hadi ya 43. Wapendwa, ufalme wa Mungu una thamani kubwa sana, na thamani yake ni kubwa kiasi cha kuhitaji sisi kuwekeza kila kitu tulicho nacho ili kuweza kuumiliki. Mfano huu wa ufalme wa Mungu unatufunza kuweka ufalme wa Mungu kwanza katika maisha yetu, kuweka mambo ya kiroho kwanza katika maisha yetu. Tunaitwa kumweka Mungu mbele katika maisha yetu kuliko kitu kingine chochote. Katika somo la kwanza, Nabii Yeremia anatupa mfano wa kumweka Mungu katika nafasi ya kwanza katika maisha yetu. Yeremia alijinyima mambo yote ya kidunia na kuyatenda tu yale yanayompendeza Mungu. Yeye alikubali kuyatafuna maneno ya Mungu yaliyomjia. Ni kwa sababu hii anapitia mateso anayosema kuwa hayana mwisho. Yeremia alijitoa kabisa kwa ufalme wa Mungu kama watu hawa wawili katika Injili wanavyouza kila kitu ili kuumiliki ufalme huu. Yote yaliyokuwa ya maana wanaona kuwa ni bure ikilinganishwa na ufalme wa Mungu. Basi na leo tuombe hiyo neema ya kuweza kumweka Mungu mbele katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina.